Ni namna hiyo? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi ndugu zangu watu wa Makueni, mimi ndio kazi imenileta hapa, hiyo ya barabara, hiyo ya maji, hii ya affordable housing, hiyo ya soko, ile ya stima, kwa sababu mimi nimesema, na nataka mnisikize kwa makini. Mimi nimeamua kabisa kwa vyovyote, kwa mapenzi ya Mungu, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Hii Ukambani hii hapana, nimekataa. Ama nyinyi mnataka kuendelea kukaa kwa upinzani? Hapana, hiyo nimekataa, my friends. Nyinyi mnanielewa? Hakuna mtu anaenda upinzani kwa kupanga. Mtu unafika upinzani kwa kimakosa na kwa ajali. Sasa mimi nimewakujia, mimi nataka niseme Ukambani mumekaa upinzani miaka mingi, imetosha. Kama kuna watu wanatakikana kukaa upinzani, wacha watu wengine waende upinzani pia. Lakini hii Ukambani tunataka tuunde serikali pamoja na nyinyi. Ama mnasemaje Ukambani? Watu wa wote mnasemaje? Mnasema tuendelee na kazi? Na mimi nataka niwaulize, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si ndio mnachagua MCA na mbunge na senator na governor na rais? Nani anachagua? Si ni nyinyi? Mimi nauliza nyinyi, mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Munijibu bwana. Mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Mtu hajafanya kazi yoyote, anapatiwa uongozi? Mtu hana mpango, hana sera, hana agenda, hana idea, hana chochote, hata unapatia huyu mtu aongoze, si Kenya itakwama? Mimi nawauliza, hii manyumba mrefu mnaona hapa, tunaelewana? Nimesikia kiongozi mmoja anasema ni kwa sababu ya ushuru. Mimi nataka niwaulize, ushuru mmeanza kulipa juzi? Si tumelipa ushuru miaka hii yote tangu independence, lakini nyumba ilijengwa? Haikujengwa. So sio ushuru shida, sio ushuru shida, ni akili. Mtu mwenye ako na akili ya kupanga maneno. Ama namna gani, my friends? Tunaelewana watu wa Makueni ama hatuelewani? Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nawauliza kwa unyenyekevu, please. Tunaelewana my friends? Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, tupangane hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu. We have what it takes to change this country and make it a first world country in our lifetime. Na tutabadilisha hii Kenya, and I am committed and I am convicted and I believe that we can change this country in our lifetime. We have the plans, we have the commitment, we have the vision, and we have the resources to move this country from a third world country to a first world country in our lifetime. Nyinyi mnanielewa? Sasa